Haya ni mazoezi ya kwanza ya Simba Sports Club visiwani Zanzibar hapa ambapo wanafanya mazoezi kuelekea katika mchezo wao wa dabi dhidi ya Young Africans siku ya Jumamosi, mchezo ambao wanataraji kupigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, na of course kwa saa za Afrika Magharibi itakuwa ni majira ya saa 4 kamili usiku, na of course kwa saa za Afrika ya Kusini itakuwa ni saa 12 kwa saa za Afrika ya Kusini, na so far so good kwa upande wa saa za kaskazini, kwa maana ya Afrika ya Kaskazini itakuwa ni majira ya saa 3 kamili kwa saa za kule kaskazini. Of course ni moja kati ya mechi ambayo inataraji kuja kuwa ni mechi ya kitofauti, ni mechi ya kipekee kutokana na uzito, kutokana na ukubwa, kutokana na ubora pia wa vikosi vyote viwili. Kimsingi tunavyozungumzia Simba Sports Club tunazungumza moja kati ya klabu kubwa, klabu bora Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunazungumza ni klabu yenye wachezaji wengi wenye experience kubwa, licha ya downfall, licha ya performance ambayo imekuwa si ya kufurahisha katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza, lakini hiyo haiondoa uhalisia kwamba Simba ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri, na hapo wanajifua, wanajiandaa vyema kabisa kuhakikisha wanaikabili sawasawa Young Africans, na of course matokeo positive pekee ndio ambayo yanahitajika kuelekea katika mchezo huo, kwani viongozi wa Simba, wachezaji, lakini pia benchi la ufundi linafahamu thamani, linafahamu hadhi ya mchezo huo, na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu ni pamoja na pointi tatu muhimu, na ikitokea kwa namna yoyote Simba Sports Club ikapoteza mchezo katika siku hiyo ya Jumamosi, basi hali inaweza kuwa tete kwelikweli kwa upande wa viongozi, lakini pia kwa upande wa wachezaji. Inawezekana pia kukawa na mizozo, kukawa na migogoro na migongano mikubwa sana ndani ya klabu ya Simba, lakini kutokana na ubora walionao wachezaji na of course maandalizi ambayo wanayafanya na commitment yao na hard working yao inavyoonekana, lakini focus ilivyo na discipline walionayo, basi chochote kinaweza kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Na licha ya kwamba Young Africans iko bora hivi sasa, lakini so far so good, Simba Sports Club ni timu yenye uzoefu, ni timu ambayo imecheza hizi dabi mara nyingi, na of course ni timu ambazo zimecheza mechi kubwa, ni timu yenye viongozi wenye weledi.